Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mtu kuswitch kwamba alikuwa anagombea jimbo lakini baadaye anaweza kucross akajikuta yupo kwenye list ya viti maalum. Huu utaratibu ukoje?
Nashukuru sana. Ndio maana kuna kipindi nilisema kuna watu hawaelewi utaratibu wa haya maswala. Iko hivi, kwenye uchaguzi huu, na nafikiri hili jambo muhimu sana kwa sababu kuna hii kelele Chadema Chadema na mfumo dume. Katika wagombea 244 tuliowaweka kwenye kugombea ubunge, wagombea 62 walikuwa wanawake, na hiyo idadi ni zaidi ya mara 4 ya wanawake waliogombea CCM, zaidi ya mara 4. Ilikuwa ni idadi kubwa ya wanawake wagombea ubunge kuliko vyama vingine vyote combined. Ukijumlisha wa CCM, wa ACT, wa vyama vingine vyote hawafikii 62 waliokuwa wanagombea kwa tiketi ya Chadema. Well, we have to get these facts correct. We had more women candidates than anybody else combined. Hiyo moja. Pili. Sasa hili swala lina watu wanajivika mavazi ya kuwa victim wa nini? Wa mfumo dume. Iko hivi ndugu zangu. Hawa waliokwenda kuapa wamekula njama sio na wanawake wenzao, wamekula njama na kina Ndugai, kina Mashinji, kina Wilson Mahera wa tume, wamekula njama na wanaume wenye nafasi za maamuzi. Unanipata? Hawakwenda kwenye UWT kwenda kuconnive na watu wa UWT. They connived with men. Kwa this kutaka kuwavika vazi kwamba wamekuwa victimized na mfumo dume, wamekimbilia mfumo dume wa CCM, wamekimbilia mfumo dume wa dola ili waingize bungeni baada ya chama kusema hapana, hatuwezi tukahalalisha uharamia huu. It has nothing to do with kupinga mfumo dume. It has everything to do with breaking party rules and party decisions. That is second. Third, kujibu swali la Salim. Utaratibu wa uchaguzi wa viti maalum unasema hivi: yeyote anayetaka kugombea viti maalum wanaanzia huko kwenye majimbo ya uchaguzi, wanachukua fomu za chama, nomination forms, wanapitishwa kwenye hivyo vikao vya nini, vya BAWACHA, vya kuanzia ngazi ya jimbo kwenda kwenye wilaya au mkoa, kwenda kwenye ngazi ya BAWACHA taifa, regardless of whether wanagombea huku kwenye viti vya kila mtu au wanagombea viti maalum. Sisi we don't make that distinction. Ndio maana umekuta wagombea waliokuwa wagombea wa kwenye constituencies vile vile walikuwa wanagombea kwenye viti maalum, kwa sababu we don't make that distinction kwamba unaweza ukagombea kwenye constituency alafu ukigombea kwenye constituency hugombei kwenye viti maalum. We have never made that distinction. Ndio maana imetokea hivi. Sasa katika wale 62 waliogombea, wanawake wengi sana wamekuwa disqualified na tume ile siku mbili za kwanza za nomination process. Susan Kiwanga aliyekuwa mbunge wa Mlimba, a constituency MP, amekuwa disqualified. Lucy Owenya, Zainab Ashraf Pangani, Wanawake wetu wamekuwa victimized na mfumo huu wa uchaguzi big time. Hii kabla ya tarehe 28 Oktoba, kabla hii the grand theft ya tarehe 28 Oktoba. Sasa hakuna hawa wanaopiga kelele kwamba wanawake wanaonewa, no one is speaking about huo uonevu wa kudisqualify wanawake bila sababu za msingi uliofanywa na tume, uliofanywa na tume tu. Na nataka niseme hivi, ili mnielewe. Utaratibu wetu wa BAWACHA baada ya process yote ile, kwa kila mkoa walileta majina matatu ya wajumbe waliokuwa wanawapendekeza kwa kila mkoa, wameleta kwenye kamati kuu. Hakukuwa na preference, nani awe wa kwanza, nani awe wa mwisho. Sasa hawa 19 walipatikanaje? Nani aliyeamua kwamba awe Halima mwenyekiti, Grace Tendega katibu mkuu, Hawa Mwaifunga makamu mwenyekiti? Yaani ukiangalia wote wale ni viongozi wa juu wa BAWACHA. Nani aliyeamua hayo? Walimconsult mwanamke gani? Kwa sababu orodha walioileta kwenye kamati kuu ilikuwa na majina matatu ya kila mkoa bila kuweka preferences.
Okay.
Kwa hiyo msije mkawa mnaimba wimbo kwamba kuna watu wamekuwa victimized kwa sababu ni wanawake. Kumbe kuna watu wamejipanga tu ili kuhakikisha kwamba they don't lose their parliamentary positions and the privileges that go with it.